Ya elimu kwenye shule za sekondari, nilichokifanya kufanya jitihada ya kupambana huku na huku kutafuta resources za kutengeneza shule za sekondari katika maeneo ambayo bado hawajawa na shule za sekondari. Nataka nikwambie kwa kipindi cha miaka 5 peke yake tumeweza kukamilisha sekondari katika kata zote 18. Kila kata sasa hivi kuna shule ya sekondari. Lakini kama hiyo haitoshi, katika eneo hilo hilo nilikuja na idea niliyotaka kuiweka katika jimbo hili, nikawaambia kwamba nataka kutengeneza digital library. Watu wengi walinibeza sana, kwa sababu kwanza walikuwa hawaelewi naongea nini, lakini pili walikuwa naona hilo jambo haliwezekani katika shule za vijijini. Sasa nilichokifanya, nilitafuta pesa kutoka kwa wadau mbalimbali, nikapata pesa. Mpaka sasa hivi nataka nikuambieni azma ile bado ipo, na hivi sasa tayari tumejenga digital library katika shule za sekondari 4. Tumepeleka kwenye kata ya Chikoropola shule ya sekondari Chikoropola, tumepeleka shule ya sekondari ya Chungutwa, tumepeleka shule ya sekondari Nanjota, tumepeleka shule ya sekondari Lindimbi. Lakini hapa pia tulileta laptop takriban 18 nafikiri kitu kama hivi pale shuleni kwenu. Uongo kweli? Lakini nataka nikwambieni kwamba kwa ajili ya azma hiyo, mliona mwaka jana nilikuwa ninagawa integrated photocopy machine ambazo ni heavy duty, ambayo ni miongoni mwa component ya hiyo digital library. Niliweza kugawa photocopy hizi katika shule zote 18 za sekondari katika jimbo hili. Hapa nyinyi wenyewe ni mashahidi, tulipeleka pale sekondari. Uongo kweli? Lakini kama haitoshi, kwenye eneo hili la elimu tukasema kwamba natakiwa nifanye nini tena? Miongoni mwa changamoto kubwa iliyokuwapo pia ni katika eneo la shule za msingi. Wakati nakuja nilikuta changamoto kubwa katika elimu ya msingi, hasa kwenye miundombinu. Kuna shule nyingi sana zilikuwa chakavu katika jimbo hili, shule nyingi kweli kweli. Sasa tukafanya jitihada kubwa, nikawaambia madiwani popote walipo, pigeni picha ya shule chakavu mniletee. Mheshimiwa diwani, wewe ni shahidi. Uongo kweli? Kweli. Baada ya kupata zile shule ambazo ni chakavu, tukafanya mchakato wa mimi kuwasiliana na waziri wa TAMISEMI, ni rafiki yangu, ndugu yangu anaitwa Mchengerwa. Nataka nikwambieni ndugu zangu, kwenye hizi kazi kuna kazi kubwa sana zinafanyika kama wewe unajitambua na unafahamu unataka nini. Maana yake lobbying ni miongoni mwa triki au ni miongoni mwa mbinu muhimu sana katika kuhakikisha unafanikiwa jambo lako. Na hii lobbying lazima uiangalie unaifanya wapi, kwa wakati gani na kwa nini. Mchengerwa ni rafiki yangu mkubwa, nilimfuata kama rafiki. Tulipoanza mchakato huu, ndugu zangu, tumefanikiwa kupata katika jimbo la Lulindi peke yake kipindi hiki chote hiki cha miaka 5 shule mpya 12 za kujenga ambazo zilikuwa zimeanguka. Kutaka kukuthibitishieni hilo, nataka nikwambieni kwa namba na maeneo yalipo. Tulipeleka Ruatala shule ya kwanza kabisa milioni 100. Tukapeleka Lusonje Kululu milioni 100. Ruatala iko Sitizama. Tulipeleka Chikoropola shilingi milioni 331. Tulipeleka Rivango shilingi milioni 110. Tulipeleka hapa panapoitwa Chilimba shilingi milioni 409 na laki 7. Tulipeleka Nanjota milioni 125 na laki 5. Tumepeleka Kululu Kwenye kata Mkururu shilingi milioni 149 na laki 5. Tumepeleka Chawara shilingi milioni 101. Tumepeleka Minjale shilingi milioni 101. Tumepeleka Makong'onda shilingi milioni 101. Tumepeleka Mkwaya shilingi milioni 331. Tumepeleka Kibingo shilingi milioni 101. Hizo ni baadhi ya shule zilizobahatika kupata pesa kwa ajili ya ujenzi wa shule hizo upya. Sawa jamani.